Kwa hivyo hapa mtu akichukua kwa mfano kuku amchinje au mbuni amchinje, basi hawezi kuingia katika hiyo sifa ya kuwa ni kichinjio cha siku ya Eid. Kwa hivyo atakuwa ni ima ni ngamia au ni ng'ombe au mbuzi au kondoo. Lakini pia hata hawa wanyama baada ya kuthubutu kuwa hawa ndio wanyama wanne ambao unawachinja siku ya Eidul Adha kuweza kutekeleza ibada hiyo ya udhiya, lakini pia wana sifa. Tuanze na sifa moja, sifa ya kuwa huyu mnyama amefikisha umri fulani. Usimchukue mtoto wa mnyama umchinje, useme kuwa huyu mnyama nimemchinja, nimetekeleza ibada hii ya udhiya ya siku ya Idi. Kwa hivyo ulama wameweka masharti ya kuwa kama ni ngamia, ni lazima yule ngamia awe ametimiza umri wa miaka 5. Kwa hivyo ngamia ikiwa ni chini ya miaka 5 hawezi kujuzisha kuwa umetekeleza ibada hii ya udhiya kwa ngamia. Kwa hivyo ngamia awe ametimiza miaka 5 na zaidi. Kwa hivyo atakuwa ni ngamia ambaye amekomaa, hata anaweza kuzaa ama anaweza kuzalisha. Ikiwa ni ng'ombe, basi yule ng'ombe awe amefikisha umri wa miaka 2 ama zaidi. Kwa hivyo chini ya miaka 2 ng'ombe hajafika umri wa kuwa ukimchinja umepata thawabu kuwa umechinja adha au Idul Adha. Hivyo miaka 2. Tukija kwa kondoo na mbuzi, mbuzi hapa amepewa mwaka mmoja. Mbuzi awe amefikisha mwaka mmoja. Kondoo kuna ikhtilafu baina ya miezi 6 na mwaka mmoja. Wengine wakasema akiwa ametimiza miezi 6 yule kondoo anafaa kuchinjwa, na wengine wakasema mwaka mmoja. Lakini tunasema ili kujiondoa kwenye shubha, naye awe amefikisha mwaka mmoja. Kwa hivyo tusichinje mnyama ambaye ni mdogo chini ya umri uliowekwa hapa. Tukija pia katika sifa ya yule mnyama, sio mnyama yeyote tu ambaye unamchinja. Kuna baadhi ya aibu zikipatikana katika yule mnyama, basi inakuwa yule mnyama hata ukimchinja basi ametoka katika yale masharti yaliyowekwa ya mnyama ama sifa za mnyama ambaye anayechinjwa siku ya Eid. Ambiwa kuwa hapa asiwe na upofu wa jicho moja, asiwe ana jicho moja peke yake, awar, au asiwe na upofu wa jicho moja, ama ni chongo, upofu ambao uko wazi kabisa, uko dhahir. Haya, asiwe na ulemavu, ulemavu ambao uko dhahir kabisa, hata kutembea huyu huna haja hata ya kumkagua, unaona huyu amelemaa, huyu ana ulemavu, huyu mnyama, mfano mguu umevunjika, hawezi kutembea vizuri, ulemavu uliodhahiri hapa. Na pia kuna wengine Shuaib, utamwona mnyama ana mifupa zaidi ya nyama. Sasa huyu unakuja kumchinja, huyu alikuwa kwanza kabisa, huyu anaelekea kufa, huyu tumetoka kwenye ukame, huyu alikuwa anaenda kufa, huyu kwanza namuondoa, yani ni mzigo ulikuwa kwenye zizi langu, acha nimuondoe huyu. Yani yuko wazi kabisa, huyu ni hana nyama, ameisha kabisa, au ni mgonjwa maradhi yaliyodhahiri kabisa. Ukimwangalia tu huyu unaona huyu mnyama ni mgonjwa. Sasa tukija hapa katika umri, watu wanauliza nitajuaje umri wa mnyama? Katika Uislamu, Shuaib, tunaambiwa kama hujui jambo uliza. Unajua wanyama si binadamu, ati kuna birth certificate yake ama sivyo? Naam. Sasa utapima, utajuaje mwaka wa mnyama? Watu wengi watashindwa kujua. Sasa hapa watu wengi ambao ni wafugaji wana utaalamu, wanajua. Uliza mtu ambaye anajua dalili za kuangalia kuwa huyu mnyama amefikisha umri kama huu. Na kwa kawaida ule mnyama ukiangalia hiyo miaka iliyowekwa ni utamuona huyu amekomaa. Huyu ukiangalia tu akili yako inakwambia huyu amekomaa, na ikiwa una shaka waulize wale ambao ni wafugaji. Kuna wengine hata ufungua meno ya mnyama, akiangalia meno ya mnyama anaweza kujua umri wake, akimwangalia tu mwili wake anaweza kujua umri wake ni upi. Kwa hivyo tuwaulize ambao ni wajuzi, wataalamu waweze kutuambia. Halafu kama wewe ni muuzaji na wewe ni Muislamu, unapomuuzia mtu mnyama kisha akuulize, Shuaibu, huyu mnyama ametimiza umri, inafaa uwe mkweli na kumwambia umetimiza mwaka gani. Wakulima huwa hata wanaweka record za wanyama. Unajua huyu mnyama wangu alizaliwa siku fulani, najua umri wake. Unaona? Lakini watu wa huku town town hivi mara nyingi hawezi kujua umri wa mnyama, na kwa vile hakuna birth certificate ama ID itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo awe ametimiza hayo, na pia huyo mnyama asiwe na aibu kama vile tulivyosema. Sasa kuna wengine huwa wanazidisha, wanafanya mubalagha katika hii aibu. Utakuja unasikia anaanza kuangalia meno, kama meno yake yamekamilika, unaona mnyama anaanza kufunguliwa meno, wanaangalia rangi yake. Kwanza hakuna rangi maalum ya kuchinja mnyama, anaweza kuwa rangi yoyote, unaona, bora asiwe ni mgonjwa. Ikiwa labda ni aibu ndogo, haiko dhahiri sana, haimwathiri yule mnyama kima chake na thamani yake. Kwa mfano, mkia umekatika kidogo, kawaida mkia hauliwi. Sasa yule, hiyo si aibu ambayo inamzuia huyu mnyama kuchinjwa kama Eid al-Adha ama siku ya Adha. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo ni mubalagha, si tunazidisha kile kiwango, lakini hizo ndizo aibu ambazo zimetajwa ambazo zinaweza kuzuia mnyama kukubalika kama mnyama wa udhiya. Kule kuchinja, Shuaib, tunaambiwa kuchinja kuna wakati wake, ni baada ya sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yeyote atakayechinja kabla ya salatul Eid, basi ni nyama amewachinjia familia yake, weka kwenye fridge, alika majirani, kuleni, ni nyama tu nyinyi mmepata ile nyama. Ikiwa tunachinja kwa ajili ya ibada ya Adha, siku ya Eidul Adha, basi iwe ni baada ya salatul Eid. Na ndio utaona kwa kawaida Shuaib, ukilinganisha baina ya Eid al-Adha na Eidul Fitr, utaona Eid al-Adha husaliwa mapema. Najua ile usiku wa Eid mtatangaza hapa msikiti fulani saa fulani. Nataka ufanye mulahadha, utaona Eid al-Adha imewekwa mapema kuliko Eid al-Fitr. Na unaambiwa hikma hapa ni watu wapate nafasi ya kurudi majumbani mapema wakaweze kutekeleza ibada ya kuchinja. Ndio sababu. Kwa hivyo ni baada ya Eid al-Adha ile tarehe 10. Lakini angalia vile dini yetu ina wepesi. Kuna watu wengine labda ile siku ya kwanza hataweza kuchinja kwa sababu moja au nyingine, basi tumepewa na siku ya pili ambayo ni tarehe 11, na siku ya tatu ambayo ni tarehe 12, na siku ya nne ambayo ni tarehe 13. Na hizi siku tatu, 11, 12, 13 zimeitwa ayamu tashriq, siku za tashriq. Na kuna rai nyingine ambayo inasema kuwa ayamu tashriq ni pamoja na ile siku ya Idi, lakini rai iliyo na nguvu zaidi ni kuwa ni siku tatu baada ya Eid. Na hizo siku zote huwa tunapiga takbir mara kila baada ya sala. Kwa hivyo mpaka jua kutua, yani maghrib ya siku ya tarehe 13 ayamu tashriq ndio mwisho wa kuchinja. Kwa hivyo kama tunachinja kwa sababu ya ibada ya udhiya ya Eid, ni kuanzia baada ya salatul Eid kuendelea mpaka tufikie siku ya tatu ya tashriq kabla ya ghurubi shams. Na hapa kuna tofauti ya kuchinja na kugawanya. Kugawanya unaweza kugawanya wakati wowote, na watu wengi hata utaona hizo nyama zinagawanywa hata baada ya zile siku tatu za tashriq, lakini iwe yule mnyama amechinjwa zile siku za tashriq, siku ya Eid au zile siku tatu za tashriq. Kwa hivyo unaona hapa tumepewa nafasi siku nyingi za kuenda kuchinja, na ndio sababu miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu kuita Eid hii Eid kubwa. Kwa hivyo Eid al-Adha kuchinja. Katika kuchinja yule mnyama kuna baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuzingatia. Kwa mfano, kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja, ikithubutu tu mwezi wa Dhulhijja umeandama. Sasa ikiwa Shuaib umenuia mimi siku ya Eid insha Allah nitachinja, basi kuna baadhi ya mambo ambayo lazima uyazingatie. Inakuwa ni kama yule mtu ambaye yuko katika ihram, yuko kule Maka, kuna baadhi ya mambo huwezi kufanya mpaka uchinje, mpaka baada ya kuchinja. Ni kukata kucha, huwezi kukata kucha, huwezi kukata nywele. Kwa hivyo wewe kama ni kama mtu ambao kucha hukua haraka haraka, hizo siku 10 makucha atakuwa yashakuwa marefu sana. Lakini inafaa hapa mtu ajipange, labda ile mwezi unakaribia kuandama, ukate kucha zako. Kama unataka kwenda kwa kinyozi, unyoe nywele zako, basi uzingatie hiyo sunna ya kutokata kucha au kukata nywele hizi siku 10 mpaka pale utakapochinja. Baada ya kuchinja, basi unaweza kukata kucha, unaweza kunyoa nywele. Sasa swali ambalo linaibuka hapa Shuaib, ni mtu anaweza kuuliza, na je, ikiwa kwa sababu moja au nyingine nitakata nywele au nitakata kucha na mimi nilikuwa nimenuia kuchinja, Je, sasa nitasema basi sichinji kwa sababu nimekhalifu hii? La, la, la. Itakuwa umekosa hiyo sunna, lakini endelea kuchinja, isiwe ni sababu ya kujitoa na kusema sasa mimi siwezi kuchinja. Na je, ikiwa mwanzo wa mwezi ulipoandama hukuwa na nia ya kuchinja, lakini labda siku mbili ama tatu kabla ya Eid nia imekuja na uwezo, sasa utaanza imsak, kujizuia kukata kucha ama nywele kuanzia ile siku ambayo wewe umenuia kuwa sasa mimi nitachinja. Hata ikiwa kwa mfano ni ule usiku wa kuamkia Eid na umeamua sasa nitachinja, naona nimepata uwezo wa kuchinja, basi utazuia pale pale. Au labda ulikuwa hujui kuwa mtu ambaye amenuia kuchinja siku ya Eid hafai kukata kucha ama kukata nywele, basi kuanzia sasa umesikia kupitia Iqra, anza kuzuia kuanzia sasa. Haya, tuje kwa hawa wanyama kushirikiana. Je, Shuaib, tunaweza kushirikiana katika mnyama mmoja kuchinja? Tunaambiwa naam, ng'ombe na ngamia tunaweza kushirikiana watu saba. Kwa hivyo watu saba tunaweza kuchanga, iwe tunamchinja ng'ombe mmoja au ngamia mmoja, lakini mbuzi na kondoo ni mtu mmoja mmoja. Japo thawabu tunaweza kushirikiana, lakini katika kichinjo, seme mimi na Shuaib na Hamisi hapa na Kazungu tumechanga, tunanunua mbuzi mmoja, tunachinja sisi wote huyu mbuzi mmoja. Itakuwa ni mmoja wetu achinje, yeye amechinja, yeye ndio anahesabiwa kuwa ametekeleza. Sisi wengine labda thawabu tu ndio tunaweza kupata, lakini ng'ombe ndio watu saba, na ngamia watu saba, mbuzi na kondoo mtu mmoja mmoja. Tayib, nyama zishachinjwa sasa. Hebu tuangalie tunaelekezwa vipi kutumia hizi nyama, kwa sababu hapa ndio mafriji hujaa nyama. Utakuta hapa mwezi mzima hakuna bajeti ya kununua nyama tena. Tumetoka katika Eidul Adha, nyama ni nyingi sana nyumbani. Hizi nyama hufanyiwa nini? Sunna ni kuwa hizi nyama zinagawanywa mafungu matatu. Mafungu matatu. Utagawanya zile nyama mafungu matatu. Fungu moja ni la kuwapa maskini. Kila mmoja wetu tunajua kuwa kuna majirani mahali, kuna watu ambao hawana uwezo kama vile Mwenyezi Mungu alivyotupa uwezo. Hii ni siku ya kuwakumbuka. Kwa hivyo thuluthi moja watapewa maskini, thuluthi ya pili watapewa majirani na marafiki, ni kama hadia, unatoa hadia. Thuluthi ya tatu kula wewe na familia yako. Kwa hivyo nyama zigawanywe mafungu matatu. Fungu la kwanza wapewe maskini, fungu la pili wapewe majirani kama zawadi, na fungu la tatu utakula wewe na familia yako. Kwa hivyo isiwe sasa wewe unachagua tu hii nyama leo ni mimi nitaweka kwenye friji na la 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 la. Hii nyama inagawanywa kwa maskini, hadia kwa majirani na marafiki, na pia thuluthi moja unaweza kutumia wewe na familia yako. Sasa Shuaib, hapa swali ni hili, katika kuwapa marafiki na majirani, asiyekuwa Muislamu ameingia ndani yake ama hakuingia ndani yake? Hilo ni swali ambalo linaulizwa na labda katika wasikilizaji labda kuna wengine wangetaka hilo lifafanuliwe. Kwanza, min babi aula mpe jirani yako Muislamu, lakini pia hakuna kitu kinachozuia kumpa jirani ambaye sio Muislamu. Imepokewa kisa, hadithi ambayo imepokewa na Mujahid, anasema kuhusu Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, bin Amr radhiyallahu anhu, alihusia kichinjo ama mnyama achinjwe katika familia yake. Kisha alipokuja akauliza, je, mmempa hadia ya nyama hii Yahudi ambaye ni jirani yangu? Na akauliza mara ya pili, je, mmeshamgawia nyama hii jirani yangu Yahudi? Kwa hivyo hapa ikathubutu kuwa mtu anaweza kutoa ile nyama na kumpa jirani yake ambaye si Muislamu. Halafu ukiangalia Shuaib, mafunzo ya dini yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatukataza kuwatendea wema wasiokuwa Waislamu.
Naam.
Katika Suratul Mumtahana au Al-Mumtahina aya ya 8, hii ni sura ya 60 aya ya 8, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hapa Shuaib, Mwenyezi Mungu hakuwazuieni nyinyi kwa wale ambao hawana vita na nyinyi katika dini.
Jirani yako huyu si Muislamu, lakini hana vita na wewe kwa sababu ya dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hajawafurusha kutoka katika makazi yenu, yani hajawadhulumu. Mwenyezi Mungu anataka tuwafanyie nini? Mwenyezi Mungu anatuambia antabarru la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum, kuwatendea wema, watuqsitu ilayhim, na muwafanyie uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kufanya qisti ambao ni uadilifu. Sasa kumpelekea jirani yako nyama siku ya Idi ni wema ama sio wema?
Ni wema.
Kwa hivyo imeingia katika bir. Kwa hivyo hapa imechukuliwa kama dalili ya kuonyesha kuwa hakuna ubaya wowote, si makosa kumpa huyu, na huenda ikawa ni njia pia kumkurubisha na kumwonyesha wema wa Uislamu, na ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na majirani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam imethubutu katika hadithi anasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, kwa jina la Mwenyezi Mungu hakuamini, hakuamini, hakuamini mara tatu. Masahaba wakamuuliza, man ya Rasulullah, nani huyu ambaye imani yake haijakamilika, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema, man la ya'man jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye jirani yake, na hakusema jirani Muislamu, amesema jirani yoyote ambaye hana usalama na yeye, yani kumtendea asiyekuwa Muislamu, jirani yako asiyekuwa Muislamu, kumtendea vibaya sio katika imani. Kwa hivyo kumtendea wema ndilo ambalo linatakiwa na Uislamu, na katika kumpa mtu zawadi ni jambo jema. Kwa hivyo Uislamu haujakataza siku ya Eid hili fungu la kuwapa majirani zako utawapa, na ikiwa ni jirani maskini na sio Muislamu unaweza kumpa pia ile nyama, wallahu a'lam. Kwa hivyo unaweza kutoa nyama kwa hata asiyekuwa Muislamu. Ulama wamesema kuwa hakuna matatizo, lakini min babi aula. Kwa mfano, una jirani maskini Muislamu, jirani asiyekuwa maskini ambaye ni maskini lakini sio Muislamu, na una fungu moja, utampa yule Muislamu bila shaka. Lakini ninasema la haraj, hakuna kitu kinachozuia kutoa kumpa mtu asiyekuwa Muislamu katika nyama hii ya kuchinjwa. Kwa hivyo tumeona hapa nyama zinagawanywa vipi, wanapewa kina nani. Tuangalie baadhi ya makosa ambayo yanatokea, Shuaib.
Naam.
Baadhi ya makosa ni kama vile tulivyosema, wewe umenuia kuchinja, lakini unaendelea kukata nywele na kukata kucha kabla ya siku ya Eid, katika hizi siku 10 za Adha, ni makosa. Haya, kuna wengine wanafanya makosa, anaona labda kesho siku ya Eid kutakuwa na zahma, wale wachinjaji hawapatikani, wacha mimi nichinje siku moja kabla ya Eid. Unachinja kabla ya sala, ile ni nyama tu umechinjia familia yako, wewe inaonekana ulikuwa na hamu na nyama, wewe kula hiyo nyama, haijaingia katika udhiya. Haya, kuna wengine huyu mnyama atanunuliwa kabla ya siku ya za Eid kwa muda fulani, basi anakuja anapambwa na maua, anapakwa hina, anapakwa rangi. Ni makosa, haikuthubutu kuwa huyu mnyama kwa sababu atachinjwa siku ya Eid avalishwe sijui nini naitwaje ile maua.
Naam.
Unaona, anavalishwa maua, anavalishwa nguo zingine, anapakwa rangi, anapakwa hina. Hiyo haikuthubutu na ni katika mambo ya bidhaa. Wengine wanasema ile nyama ukichinja, damu ile unapaka kwenye ukuta wako, malaika wakipita waone kuwa ulikuwa umechinja hapa. Hayo mambo yote hakuthubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Wengine anampapasa papasa yule mgongo kabla ya kumchinja, anampapasa mgongo, thawabu ziende kwa mamangu, thawabu ziende kwa mamangu aliyefariki, anamshikashika mgongo kuanzia kichwani mpaka kwenye mkia. Haikuthubutu haya mambo, haikuthubutu kabisa.
Naam.
Katika makosa mengine yanayotokea ni kuwa unakwenda kumchinja yule mnyama, kisha kile kisu unakinoa mbele ya yule mnyama. Ni makosa, sio katika adabu za kuchinja mnyama katika sheria ya Kiislamu.
Naam.
Adabu ni kuwa usikinoe kile kisu mbele ya yule mnyama, usimchinje mbele ya wanyama wengine wanamuona, wanaona ile damu, wanamsikia akilia. Na pia kisu kiwe kikali, makali ambayo yatakuwezesha kumchinja yule mnyama bila yeye kupata maumivu, asiumie yule mnyama.
Naam.
Na pia unapomchinja mstareheshe yule mnyama, usiwe unamchinja huku unampiga ama unamvunja vunja, unamnyonga. Hiyo yote haifai, ni katika makosa ambayo yanatokea katika kuchinja.
Naam.
Hayo wengine anakwenda kumchinjia karibu na kaburi, sijui karibu na nini. Hayo yote haijathubutu katika sheria ya Kiislamu.
Naam.
Haya, katika dua za kuchinja Unaweza kusema tu bismillahi Allahu akbar, inatosheleza. Lakini unaweza kuzidisha Allahumma hadha minka wa ilaik, kuwa ya Rabbi, huyu mnyama ametoka kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amekupa, amekuwezesha, na inarudi kwako wewe. Na pia unaposema an ahli, Allahumma hadha an ahli, kuwa hii nimechinja kwa ajili ya familia yangu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema amechinja kwa ajili ya ahli yake na pia akachinja kwa ajili ya umma, na akasema an ummati, hadha an ummati, huyu nimemchinja kwa ajili ya umma wangu. Kwa hivyo unaweza tukusema bismillahi Allahu akbar, umchinje yule mnyama, ama unaweza kuongeza hivyo. Na kama unamchinja kwa niaba ya mtu, kwa mfano Shuaib, wewe huna uwezo wa kuchinja, yani hauko uko kazini hiyo siku ya Iqra, unatangaza hapa na unataka mbuzi achinjwe, mwachie jirani yako fulani ama rafiki yako, mwambie chinja kwa niaba yangu.
Naam.
Kwa hivyo yule atasema wa hadha an Shuaib wa ahli, hii inachinja kwa ajili ya Shuaib na familia yake.
Naam.
Kwa hivyo hayo ndio ambayo nilitaka kuzungumzia kuhusu masala ya kuchinja, na tujue kuwa unaweza kuchinja siku ya Eid baada ya salatul Eid, siku ya pili ambayo ni tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13, na hizi siku tatu tunaziita ayam tashriq, hizi siku ambazo zinafuata siku ya Eid, na huwa takbir pia zinapigwa msikitini, zile takbir za siku ya Eid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, itakuwa zinapigwa msikitini baada ya sala mpaka kufikia maghrib siku ya tatu baada ya siku ya Eid, yani tarehe 13.
Naam.
Kwa hivyo hayo ndio nilitaka kuzungumzia kuhusu masala ya kuchinja, na tukasema ndani yake kuna ihyai, kuhuisha, tunaihuisha sunna ya Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam. Na hili ni kwa wale ambao tumebaki hapa mijini, ambao hatukusafiri kwenda haji. Wale ambao wako haji tunajua hizo siku watakuwa katika ibada ya hija, na tarehe 10 watakuwa wanamaliza wakisimama Arafa, na sisi tutakuwa hapa ni tarehe 9 tunasimama Arafa hapa, bighadhi nadhar, yani tofauti ambazo tuko nazo katika tarehe, lakini tunajua tarehe 9 ni siku ya kisimamo cha Arafa, mahujaji watakuwa wamesimama Arafa, na ile siku ya pili inaitwa Yaumun Nahr, siku ya kuchinja, siku ya pili yake.
Naam.
Kwa hivyo Yaumun Nahr kwa wale ambao ni mahujaji, na huku itakuwa ni Eid kwetu sisi, itakuwa tunachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo Shuaib, mimi nitarudisha kwako hivi sasa tuweze kupata labda mawili matatu kutoka kwa mashabiki na pia nasiha, na kama kuna swali lolote ambalo wanahitaji lifafanuliwa ama kujibiwa, tutaweza kujitahidi kujibu, na ikiwa hatuwezi tutaachia wale wasomi ambao wanasikiza idhaa hii. So kwako Shuaib, jazakallahu khair.
Naam, shukrani sana Shekhe wangu. Msikilizaji, dakika ni 41 baada ya saa 6. Nipokee maswali yako. Namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881, ama SMS au jumbe mfupi nitumie kwa namba hizo hizo, msikilizaji, tuweze kupatana kwa njia iliyo bora kabisa. Naam, mmoja anasema katika njia ya SMS, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kidogo nimekatwa, acha tupokee simu hii kwanza. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Kwanza ni Abu Huraira.
Naam.
Kwanza napongeza kipindi,
Karibu.
alafu naomba kuuliza hiyo siku ya 13, siku nyeupe,
Naam. Ndio.
umekubaliwa kufunga na ni sikukuu.
Haya, shukrani sana kwa Abu Huraira Githua.
Salama.
Haya, anasema hiyo siku ya tarehe 13 inaingia katika miongoni mwa sunna za Ayyamul Bidh. Je, utaruhusiwa kufunga ilhali ni yaumu tashriq? Naam, kuna mmoja anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema anapongeza kipindi. Anasema mimi kwetu hatujui kuchinja. Je, tunaweza muandika mtu aje atuchinjie? Alafu kumlipa tutamlipa vipi? Je, kwa nyama aliochinja ama kwa pesa taslimu?
Naam.
Naam, shukrani sana kwa hiyo. Anasema jina lake ni Salim huyu. Msikilizaji, namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881. Haya, mwingine anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Eid al-Adha iliyopita mimi huendesha matrela za gari. Eid al-Adha iliyopita nilichelewa kufika nyumbani, nikafika kama nimechelewa, nikafika nyumbani late kidogo, Alafu nilipofika sala ilikuwa imeisha, nikafululiza mara moja nyumbani, alafu kuna mbuzi nilikuwa nimemnunua nikamchinja. Je, nilipata hiyo thawabu ya adha kwa sababu siku sala ya Eid mimi nilikimbia nyumbani kama nimemchinja kwa sababu ya udhuru yangu ya kuchelewa kufika katika sehemu ambayo nilikuwa nafaa kuchinjia. Na msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, nikipokea mchango wako na maswali ndani ya 95.0 IQRAFM, sema nami. Aya, mmoja anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, anasema anapongeza kipindi. Nimesilimu majuzi, nimemchinja mbuzi au ng'ombe, alafu nikaenda nikamuuza kichwa, mguu na ngozi. Itawezekana shekhe wangu?
Tutazungumza, tutalijibu inshallah.
Kila mmoja anatafuta maeneo ya kutafuta biashara, shekhe wangu. Serikali yetu hii hali yake ndio hiyo. Msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Ningependa maswali yako msikilizaji aje kwa sababu ya wakati ili nipate kuyajibu kwa pamoja na tumalize, tusiache swali moja iko hanging kwa sababu ya wakati. Dakika 44 baada ya saa 6 tuelekee kwa shekhe wetu, maswali hayo hayajibu, alafu kama kuna wakati tutapokea maswali mengine.
Naam.
Naam, inshallah.
Abu Huraira Githua kutoka huko sehemu za Kiambu.
Naam.
Abu Huraira Githua anasema ukiangalia hizo ayamu tashriq zinaingiana na ayamu albid, sinaona zinakaribiana, kwa sababu ayamu tashriq ni tarehe 11, 12, 13.
Zinakaribiana ndio.
Ayamu albid ni 13, 14, 15. Unaona? Sasa hapa itabidi ile ya 13 imeingiana na ayamu tashriq.
Naam.
Huwezi kufunga zile, ni siku za Eid, ni siku za sherehe, huwezi kufunga. Wallahu alam, kama kuna mtu ana rai nyingine.
Naam.
Lakini tulisema hapa ayamu tashriq katika rai moja ni ile ya Eid iko ndani yake, kwa hivyo zitafika 12, kwa hivyo hazitaingiliana na ayamul bidh kabisa. Kwa yule ambaye atahesabu kuanzia siku ya Eid tarehe 10, 11, 12, hajaingia katika ayamul bidh.
Naam.
Lakini kwa yule ambaye atachukua kwa ile rai nyingine ya kusema kuwa tunahesabu ayamu tashriqi kuanzia tarehe 11, 12, 13, 13 hapa imekusanya baina ya tashriq na ayamul bidh, na tunajua sawa ni kutofunga saumu za sunna katika hizi siku ambazo ni za sherehe, kutofunga ni siku za sherehe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wallahu alam, lakini kama kuna rai nyingine tunaweza kuipokea. Kulipa mchinjaji kwa nyama au kwa pesa. Huyu Salim anasema wao hawajui kuchinja. Hawajui kuchinja, kwa hivyo sasa atamlipa na nini?
Naam.
Huwezi kumlipa na ile nyama. Ile nyama hakuna sehemu yoyote ile nyama inafaa kubadilishwa na pesa ama kuwekwa nafasi ya pesa.
Ndio.
Wewe toa pesa taslimu mpe, na kama unataka ale nyama mgawie nyama.
Naam.
Mpe tu nyama kama mmoja katika wale ambao unawagawia nyama.
Naam.
Lakini kwa ile kazi yake ya kuchinja itabidi umlipe ujira wake. Kwa hivyo ujira wake wallahu aalam usiwe ni katika ile nyama. Unaona? Usiwe sasa part of it nitaifanya ni pesa sasa. Huwezi kuifanya part ya kile nyama uliyochinja ya udhiya kwa ni pesa.
Naam.
Huwezi kufanya biashara nayo. Na hiyo inatupeleka katika lile swali la kichwa na jamaa amesema alisilimu kisha amemchinja ng'ombe, kile kichwa anauza na ngozi anauza. Haifai uuze chochote katika yule mnyama. Kwa hivyo Shuaibu, ukimchinja yule mnyama, tunajua ngozi hailiwi, huwezi kuigawanya, lakini unaweza kuitoa sadaka mahali fulani, unaweza kuitoa sadaka.
Ndio. Ndio.
Kuna kwa mfano, mimi najua watu ambao hukusanya, zinapelekwa, zinauzwa kwa sababu ya nyumba za mayatima na kwingine.
Kweli.
Huwezi kufaidika na ule mnyama kwa njia nyingine ya biashara, huwezi kufanya biashara nayo. Hata kuna mahali pengine nilikuwa kwa leo nimeulizwa swali, wanasema kuna mtu ambaye ana uwezo labda amenunua mbuzi 10, anataka wote wachinjwe, lakini hataki kuwachinja wote yeye mwenyewe, anawapa watu wengine labda maskini au marafiki zake, chinjeni na nyinyi mpate thawabu.
Naam.
Kisha jamaa akaamua, huyu wangu mimi naenda kumuuza sasa.
Naam.
Unaona, umepewa mbuzi na mtu ukachinje, umeamua mimi hapa ni biashara bwana, naenda kufanya biashara na huyu mbuzi, haikubaliki.
Kweli. Ndio.
Yule amekupa kwa nia ya kuchinja siku ya Adha. Alafu miji yetu ina matatizo Shuaib.
Naam, naam.
Unaona hii shida ya mugoka? Wallahi kuna watu siku ya Idi si wanapewa nyama, labda umepewa hapa, unapewa hapa.
Ndio.
Jamaa anaona badala ya kula nyama afadhali muguka, anapeleka kwa Mmeru kule kwenye duka la muguka, ana exchange na muguka, wanabadilishana na muguka.
Wanabadilishana.
Haifai kabisa, na ndio utaona ni balaa. Mimi ninajua katika mji mmoja, sitaki kutaja, ambako mara nyingi watu wanagawanya nyama, unakuta jamaa ameenda, unakuta wale wenyewe vibanda vya muguka hiyo siku wana nyama nyingi sana, nyama zimeletwa na vijana wanataka muguka hiyo siku kwa sababu wanataka kupata handas hiyo siku.
Naam. Ndio. Sana. Waislamu. Naam.
Basi sasa wanabadilisha hata vyakula hivi ambavyo hugawanywa mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Kuna wengine yeye yuko radhi vile vyakula akabadilisha na muguka kale.
Naam.
Kwa hivyo hii muguka, ya akhi, pole, kipindi si cha muguka, lakini muguka tumeamua kuvalia njuga, tunapiga vita.
Kabisa. Naam.
Unajua mimi nimesema hivi Shuaib, unajua njia nzuri ya kupigana na hii vita ya muguka wallahi ni dini peke yake.
Naam. Ndio. Mhm.
Watu tu waelewe kuwa ni ulevi huu, kama vile chang'aa, pombe zingine ni ulevi, huu ni ulevi haramu, kwisha.
Ndio. Naam.
Kwa sababu kuna watu wengine wataitumia kama ni siasa, na tunaona kusema kweli hivi sasa lugha inayotumika ni lugha ya kisiasa.
Naam.
Wale ambao wanaunga mkono, ukiangalia kwanza nafikiri hawatumii wao, lakini unaona mpaka mtu anatoa pesa kuunga mkono na anasema wacha iwe na value addition.
Mhm. Mhm.
Sijui value addition anataka ifanywe nini, ivalishwe nini, ama itengezwe iwe bidhaa gani.
Naam. Aha. Naam.
So kumbuka kuna pesa zilitolewa for value addition.
Kweli. Yes.
Alafu pia hii argument ya kuwa ni biashara ya watu, kwani hata bangi si ni biashara ya watu, hata chang'aa si ni biashara ya watu, cocaine pia si ni biashara ya watu.
Naam. Na imeandika watu kazi. Kweli.
Alafu lakini imepigwa marufuku kwa sababu ina madhara. Kwa hivyo mimi katika vyombo vyetu vya Kiislamu, taasisi zetu, misikitini na nini, hivi vita tupigane navyo kiimani.
Mhm. Naam.
Mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu aachane naye.
Mhm.
Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia habari ya nyama, sijui muguka imekujia wapi?
Naam.
Imekujia mtu kubadilisha nyama na muguka ama mbuzi na muguka.
Unageuza. Naam, unabadilishana.
Okay? Kwa hivyo huwezi ndugu yangu wewe ambaye umechinja huyo ng'ombe, huwezi kutumia kuuza hicho kichwa ama kwato zake uze, la, gawanya kila kitu. Hata hicho kichwa ni nyama. Kwani katika butchery ushaona kichwa, vichwa vinatupwa vichinjioni, vinauzwa.
Naam, kweli hapa hazitupi na vinauzwa.
Nenda hapa Athi River KMC, utakuta asubuhi magari ya wale wenye kupika supu yako pale, wanakuja kuchukua vichwa.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni nyama pia.
Mhm.
Kwa hivyo usiuze chochote katika yule mnyama.
Naam.
Hakuna kufanya biashara na huyu mnyama. Huyu mnyama umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna kufanya biashara naye.
Mhm.
Naam, sijui kama kuna maswali mengine dakika zilizobaki.
Ehe, msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454 0738.
Naam. Na dereva wa trailer tutamjibu leo.
Yule dereva wa trailer yule. Kunasema mtu anafaa kukata makucha before ama after au kunyoa nywele. Amesema jina lake huyu.
Naam, tulisema hapa ukiweka nia tu ile siku ya tarehe 1 ya mwezi ulipoandama wa Dhulhijja, basi mpaka uchinje ndio utakata baada ya kumchinja yule mnyama.
Naam. Mhm. Naam. Ndio. Mhm. Haya.
Naam.
Naam, acha tupokee simu hii Sheikh wangu. Tumalizie naye kipindi. IQRAFM, halo.
Halo Shoaib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Bin Jumaa huyo, Bin Jumaa huyo.
Asante habibi, alhamdulillah. Na Sheikh wetu hapa Sheikh Litein, Mwenyezi Mungu amjaze kila kheri na neema kubwa kwa mafundisho yake.
Naam. Mhm. Naam.
Mashallah, ametusomea aya nyingi kutokamana na mambo ya sabr, kusubiri, ambayo ametuonyesha Nabii Musa alayhi salam, fikira Nabii Shuaib pia
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na neema katika wakati huu wa kuchinja. Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali, ni katika Nabii Ibrahim mashallah alitoa kile ambacho alikuwa anakipenda zaidi, na mashallah ndio kilikuwa ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amemkirimu.
Ndio. Ndio. Mhm.
Lakini sasa sisi mara nyingi saa zingine unaona kama vile hizi tabu ambazo zinatokea, kama sasa hivi economy, unasikia watu wanalia na economy
Ndio. Mhm. Mhm.
Mtu labda ako na elfu zake 13, 15, lakini ana deni mahali, labda mtoto aende shule, na anaona mimi nikitoa hizi 15,000 kumnunua huyu mnyama kuchinja, mtoto wangu atakosa shule.
Naam. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa hii ni katika upungufu wa imani, ama ile ni upungufu wa dini, ama ni ile yakini kwa mtu hana kujua kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutoa.
Naam. Mhm. Ndio.
Sasa yeye akawa ni kuzuia zile 15,000, akaona hii siku ipite tu wala asichinje.
Ndio. Ndio. Mhm.
Je, itakuwa tumeifata hii suna katika njia inayotakikana? Itakuwa tumefahamu kweli uzito wa hii suna?
Naam. Mhm.
Sababu gani sisi tumewekewa kuchinja?
Naam.
sisi tukampa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Yani ningependa yani atuelimishe zaidi kwa upande wa hiyo yakini ambayo Nabii Ibrahim alikuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kwa nini sasa kwetu sisi imekuwa ni nadra sana sisi kuwa nayo?
Mhm.
Ndio nasikia kama mtu anapeleka nyama kwenda kwa mogoka, yani upungufu kama huo.
Ndio, ndio.
Sasa ni njia gani kukabiliana na vitu kama hizi tunaweza kutoka na tukakuwa na ile yakini, hata mimi lolote lile litakuwa mwanangu akosa shule, lakini mimi nichinje, lakini kwa sababu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Huenda labda kesho Mwenyezi Mungu akanipa, huenda labda jioni hii Mwenyezi Mungu akanirudishia zaidi ya hilo, kwa sababu Ibrahim tunaona sio alikwenda kumchinja mwanaye, kisu kiko ndani ya shingo kabisa.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu akajua huyu atamchinja, akambadilishia na akatoa makali ile nini, ile mawe alikuwa amemwekea mwanaye, sio?
Naam. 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 Mhm.
Kwa hivyo kwa nini sisi hatuna hiyo? Hiyo ndio mimi nilikuwa nauliza kwa Sheikh wetu.
Naam. Shukran sana Bin Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, labda shekhe wetu upate kuyaangazia hayo.
No. Yeah.
Kuna message naona pia imeingia hapa, anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, ukiwa na fungu moja na uko na majirani wawili wote ni Waislamu na mmoja Mkristo, utagawanya vipi?
No.
Which will you give the priority?
Priority bila shaka utampa yule Muislamu.
Ndio.
Unaona, utampa yule Muislamu priority hiyo, haina wasiwasi.
Ehe. Naam.
Hatuje kwa yule wa trela haraka haraka, yeye anasema hakuswali, alichelewa kuswali lakini akachinja.
Ndio. Ehe.
Haina neno, umekosa ile sunna ya swala.
Ndio. Oh. Naam.
Na wajua unaweza hata kuiswali pale, unaweza kuswali raka zako mbili pale baadaye, unaona, lakini uendelee kuchinja.
Naam. Mhm. Naam.
Wallahu aalam, atachinja tu, ile kuchinja atakubaliwa.
Naam. Mhm.
Amekosa ile sunna ya swala, lakini asikose hii sunna ya kuchinja, ataipata madamu yuko katika zile siku ambako kichinjio kule kuchinja kunakubalika.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Swala la ndugu yetu huyu bin Juma, mashallah, swali zuri sana hapa linakuja katika kwanza, sisi tunatoa kile ambacho ni ghali kwetu sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam. Mhm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema ama uzuri mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda.
Naam.
Kwa hivyo hapa kwanza tunajifundisha, Ibrahim alayhi salatu wasalam aliamrishwa kutoa kitu ambacho, angalia thamani ya mtoto, toa anachokipenda.
Naam.
Sisi alhamdulillah hatukukalifishwa na Mwenyezi Mungu kufanya hivyo.
Naam.
Sisi sio mitume, lakini ni waumini, tunafuata sunna za mitume.
Mhm.
Utoe kitu ambacho unakipenda. Shuaib, sote tunapenda pesa, kama ni wafugaji tunapenda wale wanyama. Kwa hivyo tunaambiwa tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata sadaka, hata zaka unatoa kwa sababu ya amri, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio sababu yule mnyama unatoa mzuri katika yule anaompenda, sio mnyama huyu anasumbua katika hii boma, huyu amekonda ananiharibia mifugo yangu, namtoa huyu. Mimma tuhibbun, yule anaompenda. Tuje hapa katika swala la yaqini. Kwanza tukumbushaneni kuwa inafaa sisi kama Waislamu tujue kuwa riziki iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukimtegemea Mwenyezi Mungu, hakika ya kumtegemea ataturuzuku kama anavyomruzuku ndege. Mwenyezi Mungu anatuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, hakika ya kumcha, basi Mwenyezi Mungu atamfungulia njia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atamruzuku kupitia njia ambayo hukutarajia kabisa. Shuaib, mara unaona riziki yako imekuja hapa. Musa alayhi salatu wasalam alipokuwa Madiana, ametoroka kwa Firauni, yuko pale amekaa kwenye kisima, amewasaidia wale wasichana kunywesha wanyama wao, kisha amerudi amekaa pale kwenye kivuli, anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ulichoniwekea cha kheri na kihitaji sasa. Hakujua kitatoka wapi, kumbe kimekuja kwa njia ya mmoja katika wale wasichana, aliwanyeshea, aliwasaidia kunywesha wanyama. Makhraj, njia ilipitia pale. Haya, na sisi inafaa tuwe na hiyo yakini. Lakini Shuaib, dini yetu ni dini ambayo inaangalia tabia na maumbile ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu anatuambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hakutukalifisha jambo ambalo ni zito kwetu sisi. Kwa hivyo hapa pia angalia wewe pamoja na ile yakini, lakini usijiingize katika matatizo na huku unaona. Kwa mfano tuseme, mfano alioleta Ibn Jumana ni mfano mzuri sana. Mimi nina shilingi 15,000 hizi nina khiari ya kuzitumia kumchinja mnyama siku ya Idi au ningoje wiki ijayo school fees inatakiwa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anatuambia kwanza tusijikalifishe. Je, Mwenyezi Mungu yuko radhi tujiingize katika matatizo, katika dhiki? La. Lakini kama unajua mimi kuna njia nyingine naweza kupata, hata nikimchinja huyu mnyama najua kuna njia nyingine naweza kufanya. Wallahu alam. Mimi naona hapa usijikalifishe kwa jambo zito kuliko uwezo wako. Kwanza hii ni sunna, sunnatul muakkada. Unaona? Tayib. Kumlipia mtoto wako skuli au kutimiza mahitaji yake ya kimsingi. Je, elimu ni mahitaji ya kimsingi? Naam, mahitaji ya kimsingi. Na katika hali ambayo tunaishi hivi sasa, imekuwa bila ya pesa hiyo elimu huwezi kupata. Unaona? Ama ni sawa wewe ile siku ya Eid umchinje yule mnyama, utekeleze sunnatul muakkada, alhamdulillah. Kisha siku ya pili yake mtoto amefukuzwa skuli, yuko nyumbani, au unazunguka kwa majirani kuwaomba, au kuingia katika madeni. Unaona? Japo nimesikia baadhi ya ulama wamesema unaweza hata kukopa pesa ikiwa unajua utaweza kulipa, ukope pesa utekeleze ile sunna, kisha utalipa baadaye, lakini usijiingize katika haramu. Kwa mfano, ukachukue deni ambalo lina riba ndani yake, umejiingiza katika madhambi kwa sababu ya kutekeleza sunna, haikubaliki, haitakubalika. Uchukue haramu uje utekeleze sunna. Kwa hivyo hapa tuangalie kwanza, na ile point ambayo anashikilia Bin Juma ni muhimu sana. Inafaa siku zote tukubali amri ya Mwenyezi Mungu na tumtegemee Mwenyezi Mungu hakika ya kumtegemea. Na kuna hadithi Shuaib ambayo mara nyingi tunaisoma, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr. Lau mtamtegemea Mwenyezi Mungu hakika ya kumtegemea, basi atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Shuaib, ndege anaamka asubuhi, hana duka, hana shamba, hajui atapata wapi chakula chake, lakini anatoka na anapata chakula chake. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, anatoka akiwa na njaa, akirudi ameshiba. Man alladhi razaqa, nani amemruzuku? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ametoka ama hakutoka? Naam, naona hapa naashiriwa kuwa muda umekwisha, ananiambia kuna dakika moja, lakini Bin Juma, shukran, jazakallahu khairan. Inafaa hapa tuwe na yaqini kuwa Mwenyezi Mungu ndio Razak. Hapa palipotoka hizi 15 zikanunua mbuzi, zitapatikana 15 za kwenda kulipa school fees, lakini la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Ndio.
Ndugu msikilizaji, najua Jumatano nyingine ikifika tutakuwa tushapita Eid. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni na Eid yenye baraka, tupate sunna zote ambazo ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunawatahadharisha vijana wetu kusherehekea Eid na kwa migoka. Tupigeni mogoka vita, hasa siku za Eid. Wauzaji wa bidhaa hii watakuwa wametage vijana wa Kiislamu. Inafaa mara hii tuwaonyeshe wamepotelea chini, tukataeni kuila hiyo miraa na migoka, sio mogoka peke yake, mpaka mirungi na pia mogoka na jambo lolote ambalo ni la ulevi.
Naam.
Isiwe ni siku ya ibada, siku ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, iwe tunafanya mambo ambayo yanatupeleka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawatakia Waislamu wote Eidul Adha Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Sheikh wetu Sheikh Ibrahim Lethome, Allah kujaza kila la kheri, kujalie afya ipate kutufahamisha mengi kuhusiana na yanayotuhusu hasa katika dini yetu.
Amin.
Msikilizaji, tumefika tamati ya kipindi cha leo cha Jua Haki Yako. Hadi Jumatano ijayo tena tuonane na Sheikh wetu. Msikilizaji, utapokea adhani ya sala dhuhuri kisha qiraa cha Quran. Tunakuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله.